بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Alkhamru, tuangalie neno alkhamru kwanza ni nini? Ma khamara alaqla wa abtalahu. Tunaposema neno alkhamru ni kitendo cha kuidumaza akili ama kuifunika akili na kuiharibu akili. Pombe ni jambo ambalo kwamba linakwenda kuifunika ile akili ya mlewaji na vile vile kuiharibu akili ya yule ambaye anaelewa. Fakullu ma kana kadhalika, kila kitu ambacho kwamba kitakuwa kwenye mfumo huo, kila kitu ambacho kitakuwa katika mwenendo huo, maana yake kama kitakuwa kinaifunika akili ya mwanadamu pamoja na kuipoteza akili ya mwanadamu, dakhilun tahta qawlihi sallallahu alayhi wasallam, kitu hicho kinaingia chini ya neno lake Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, pindi aliposema kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haramu. Wa kullu muskirin khamrun, na kila kinacholewesha ni pombe. Ukijua ya kwamba kitu hichi ninapokitumia kinanipelekea katika kuipoteza akili yangu, kinanipelekea katika kuidumaza ile akili ikawa haifanyi kazi inavyotakiwa, utambue hiyo ni pombe, na pombe ni haramu kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni hadithi ambayo ni sahihi. Imamu Muslim kaipokea hadithi hii kwa nambari 2003. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Nasai, utaipata kwa nambari 5582. Wa kullu shay'in askara kathiruhu, na kila kitu ambacho kitalewesha unapokitumia kwa wingi, faqaliluhu haram, pia ukikitumia kwa uchache na ikiwa akileweshi pia ni haramu. Yawezekana ikawa unatumia kitu lakini sharti ulewe, unatakiwa ukitumie kwa wingi, lakini lau kama utakitumia kwa uchache, kile kitu hakiwezi kukulewesha. Sasa kama kitakulewesha ukinywa kwa wingi, basi hata pia ukinywa kwa uchache ikiwa hakileweshi ni haramu, hiyo ni pombe. Wadhalika saddan lidharia, na hilo ni kwa sababu ya kuzuia yale madhara na njia almusilati ila sukuri, itakayokupelekea katika ulevi au katika kulewa. Kullu ma khamara alaqla, kila ambacho kinachoilewesha akili na kuipoteza akili, sawaun kana min alinabi, sawa hicho kinacholewesha iwe kitatokamana na zao la zabibu, am min ghairihi, au zao la tunda jengine lolote, fahuwa muharramu, kitu hicho kitakuwa ni haramu. Tuweni makini, zabibu ni halali au ni haramu? Zabibu ni halali, lakini zabibu ile utakapokwenda kuitumia katika njia tofauti ikatengeneza kitu kinachoitwa ulevi, Ikawa unakunywa kama mfano wa juice, tuelewana vizuri eh? Lakini unapokunywa inakulewesha, basi hiyo ni pombe, ndugu yangu katika imani. Usiseme ya kwamba shekhe, lakini tunda la zabibu ni halali. Naam, twajua tunda la zabibu ni halali, lakini kuna wakati unapolitengeneza kwenye mazingira fulani tunda lile huwa linalewesha, na linapolewesha lile tunda linakuwa ni nini? Linakuwa ni pombe, na pombe itakuwa ni haramu. Wakad kanat sahabatu radhiyallahu anhum, na hakika walikuwa masahaba, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee masahaba hao, tahtaju biqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, wakijengea hoja kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kullu muskirin haramun, kila kinacholewesha ni haramu. Ala tahrimi jamii anwa'i almuskirat, wanachukua juu ya aina ya vilevi vyote ambavyo kwamba vinavyolewesha. Ma kana maujudan minha ala ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, sampuli za pombe zilizokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ma hadatha ba'dahu, na zile pombe ambazo zilizokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama suila Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, kama alivyoulizwa wakati mmoja Abdullah bin Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee wawili hao, yani mtoto na baba yake. Anil badhaqi, aliulizwa kutokamana na pombe inayoitwa albadhaqi. Wa huwa alkhamru idha tubikha, na hii ni pombe ambayo kwamba pindi inapopikwa ndio inaitwa albadhaq. Tuelewana vizuri eh? Ni pombe ambayo inayopikwa. Abdullah bin Abbas aliulizwa kutokamana na pombe ya aina hiyo, faqala, akasema sabaqa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam albadhaqa, aliitangulia Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, kuiharamisha albadhaqa, yani pombe iliyopikwa hata bado haijatokea wakati wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio ujue wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wenzetu walikuwa hawanywi pombe iliyopikwa, lakini wakati huo ikaulizwa pombe ya aina hiyo, Abdullah bin Abbas akasema ya kwamba albadhaqa, uharamu wake Mtume aliuzungumzia kabla ya kuja neno albadhaqa, pombe ya kupikwa. Sasa leo ziko pombe za kupikwa ama hakuna? Si zimejaa? Na zimejaa tele pombe za aina hiyo. Kwa hiyo pombe ya aina hiyo ni pombe ambayo ni haramu. Abdullah bin Abbas akasema fama askara fahuwa haram, kile ambacho kitalewesha basi ni haramu. Wewe ukijua hichi ni kilevi kinalewesha basi ni haramu. Maneno haya akayapokea Imamu Bukhari kwa nambari 5598.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.